Usiache funza hata mmoja.
Niliambiwa nisiache hata mmoja, yani niokote kila funza atakayetoka kwenye mwili wake, sehemu yoyote ile funza atakapotoka nichukue.
I see.
Unaona, kweli nimeokota. Sasa pale anza kutoa yule funza, ikanijia roho ya huruma sana yani, kajikuta nadondosha machozi. Sasa dondosha machozi hivyo nimeweza kutoa, nikakumbuka, nikasema sasa hapa nishalia tena, imekuwaje hapa, nitafanyaje? Nikasema acha tu nikamwambie mganga. Yule jamaa akaendelea kuwa na hali yake ile, funza ameisha, lakini akawa ananuka sana yani. Unaona? Nikasema sasa inabidi nirudi kwa yule mganga nimwambie.
Kwamba ulilia, ulishindwa kuvumilia sema kumuona jamaa yako yupo katika hali kama ile.
Nishindwa kuvumilia yani. Nikawa nimerudi kwa yule mganga. Nirudi kwa yule mganga nikamwelezea, bana, nimetekeleza kila. Akasema mimi nishaona wewe ni mjinga. Wewe umemuua mwenzio sasa hivi, hawezi kurudi tena, ndio imeisha hiyo. Akasema kama sasa mganga tunafanyaje? Akasema hamna msaada pale tena, ndio imeisha. Mimi niliwaambia kabisa kwamba mjadili na atakaye okota zile funza anatakiwa asilie, awe jasiri.
Avumilie.
Mkakubaliana kwa na ukasema utavumilia. Sasa leo tena ulichokwenda kukifanya ni cha ovyo. Na hilo swala ni gumu sana kuweza kumrudisha, haiwezekani. Kwa hiyo yule ndo atakuwa amekufa moja kwa moja.
Kwa heri tena hiyo. I see.
Sasa mimi nikafikiria, nikasema hapa nafanyaje mwanangu tena ndo hivyo tena hawezi kurudi, amekufa. Nikamwambia sasa mganga tunafanyaje sasa? Bwana ameshakufa tena. Kwa ajili ya sisi tulikuwa tunatafuta mali, mali zenyewe ndio hivyo au mali zenyewe zitatokea? Akasema yani mali zenyewe haziwezi tena kutokea. Ndio imeisha hiyo. Kwa sababu kafa, na maana hata wale funza hawezi kubadilika fedha. Ulitakiwa usilie ili asije akafa wale funza wabadilike ile hela. Na kwa sababu ushalia hamna namna tena, ile umeshashindwa. Kwambia mganga, kwa unanisaidiaje sasa? Na maana urafiki yangu tumefanya mambo mengi, lakini ndio hivyo tena nimempoteza. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Fedha yenyewe ndio hivyo, maisha yenyewe ndio yanazidi kuwa magumu hivi, na sasa hivi ni wakati mgumu sasa. Nitafanyaje? Huyu mtu ashakufa. Tunafanya taratibu gani za kuweza kumzika na tunatoa taarifa gani kwa jamii, labda watatuelewa kwamba huyu kafa kwa mazingira gani, itakuwa changamoto. Yule mganga akaniambia sasa unachotakiwa kukifanya ni kuwa jasiri tu, hili swala tufanye tu hivi kama vile aliondoka hakukuaga, huyu itabidi tumzike usiku.
Na huyo sasa huyo amekufa lakini bado anaendelea kubaki huko kwa mganga yani. Ile eneo ambalo umeenda kufanya hizo kazi ilikuwa ni maeneo kwa mganga au ilikuwa ni nyumbani kwenu?
Ile eneo ambayo tunaenda kufanya sasa ilikuwa ni mazingira ya jirani na kwa mganga, maana yule mganga alikuwa na vijumba vyake vingi, maana ni sehemu ya polini polini, alikuwa na vijumba jumba vingi. Sasa kuna nyumba yake ambayo iko pembeni kabisa, kibanda banda fulani hivi, tumeenda kufanyia huko
Kwa ajili ya kazi zake.
ajili ya kazi zake zingine zile.
Lakini jamaa funza walikata mwilini.
Walikata mwilini.
Uliwamaliza wote japokuwa ulilia.
Yaani nilipolia walifunza wale wengine ambao walikuwa bado hawajaisha kutolewa, wakawa wamepotea tena.
Ghafla. Lakini kuoza alikuwa ameoza vile vile.
Ghafla. Alikuwa shaoza vile vile, yani ananuka.
Na ananuka.
Sasa baada ya kulia tu mimi hivyo, basi wale funza wakakata kutoka. Naona ndo nikafikiri, nikakumbuka sasa kwamba mganga alikuwa shasema hivi na hivi, ndio ikabidi nirudi kwa mganga kumelezea. Naona nilipomelezea yule mganga ndo hivyo akaniambia sasa natakiwa tufanye, ujikaze sasa tena, huyu inabidi tutamzika usiku na isijulikane kama wao alienda wapi au kama alisafiri akaenda wapi. Wewe fanya tu kama vile aliondoka bila kukuaga, kwa sababu watu walikuwa washajua wewe rafiki yako mnatembea wote kila sehemu. Kwa hiyo fanya kama vile
Amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
ya kutatanisha yani, na
Na ni kawaida watu wa huko migodini kuwa watu ghafla tu mtu haonekani na nini bila taarifa.
ni kawaida kabisa ile, yani hata watu hawezi kushangaa kivile sana yani, kwa sababu watu wengi wanapotea tu hivyo. Anaweza akaondoka tu na msijue akaelekea wapi na kakaa miaka yote hamjawahi kumuona tena.
Wengine wanakuwa wanakufa ama wengine wanakuwa wanabadili migodi au mwingine anakuwa watu wanaondoka tu.
Wengine wanakufa, wengine wanabadili migodi, unakuta katoka hapo kaenda mgodi mwingine, sehemu nyingine kaenda kufanya kazi kule. Ndio hivyo. Na mara nyingi kutokana na imani za kishirikina, saa mtu anaweza kaenda kwa mganga akaambiwa aondoke tu, asiage mtu yoyote yule ko.
Hiyo hali watu walikuwa washaizoea kabisa, yani mtu anaondoka anaenda, wala hata hawafuatilii sana, wakiulizana tu vipi jamaa yuko wapi? Ah, labda atakuwa ameenda chimbo jingine, yani kwamba poa.
Mm.
Naona. Kwa mganga nikamwambia basi hamna shida. Nikamwambia sawa, basi kaa upumzike, usiku nitakuja kukuamsha.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nimekaa, baadaye imefika usiku muda saa 2 nimelala pale. Imefika saa 6
Mm.
ule mganga akaja kuniamsha, akaniambia sasa twende kwanza tukaandae sehemu ya kumweka huyu jamaa. Nikamwambia sawa. Tukachukua jembe, chepe, tukaenda porini mle.
Mm.
Tumechimba, tumechimba, tumechimba kama lisali moja hivi. Naona.
Mm.
Tumechimba shimo, baadaye tukaenda kumchukua, tukamweka kwenye nani viroba hivi.
Mm.
Tukambeba, tukampeleka mpaka hiyo sehemu tulipochimba, tulipoandaa, tukamtupia mle, tukafukia, tukatengeneza tu kama flat fulani, kutengeneza kama kaburi.
Mm.
Tukafukia tu tukaondoka, yani kama vile tumeweka mzoga fulani, labda kama ni ng'ombe kafa au punda, Tukafukia tu hivyo tukaondoka.
Mm. Mm.
Nimerudi. Kiukweli roho mimi ilikuwa ikiniuma sana yani.
Mm.
Nafikiria da, haya yote yanatokana na umaskini wetu. Naona.
Mm.
Sasa nimekaa pale, kesho yake tumeshinda, nimekaa kama siku 3. Yule mganga ndo nikamuuliza sasa tunafanyaje? Akaniambia sasa mimi nataka nikusaidie kwa sababu naona umepambana sana na umevumilia sana, mambo mengi yamepitika, umepitia mambo mengi, masharti magumu. Sasa mimi nataka nikusaidie tu kitu kimoja. Wewe hapa nadhani sasa hivi ushajifunza, umepitia changamoto nyingi, sidhani kama unaweza ukashindwa kufanya hilo swala ambalo nitakuwa nimekuagiza.
Mm. Ndio.
Unaona, nikwambia kutokana na mambo yalivyopitika bwana, mimi nitaweza hivyo hivyo.
Mm.
Kaniambia sasa wewe unachotakiwa kukifanya unitafutie sehemu za siri za mwanaume, nikutengenezee dawa ili ukienda hata duarani upige kazi tu kidogo, yani ushapata dhahabu pale, upate mali angalau kidogo.
Mm. Pate kazi kubwa. Mm.
Nikamwambia utakuwa umenisaidia sana mganga na nitashukuru.
Mm.
Kaniambia je, utaweza kuniletea hiyo sehemu ya siri ya mwanaume? Nikamwambia sasa nitafanyaje mganga hapo? Mimi nitapataje hiyo sehemu ya siri mimi nitaichukua wapi? Na nitafanya nini ili niweze kupata?
Mm. Mm.
Akaniambia sasa hapo nataka nikusaidie kitu kimoja, nitakutengenezea dawa. Hiyo sehemu utaenda itakuwa sio kwa akili yako sasa. Unaona? Utaenda utaenda kukata hiyo sehemu utaniletea.
Mm.
Nikamwambia mimi mganga siwezi.
Mm.
Akasema yani wewe utaweza tu kutokana na mazingira ambayo nitakuwa nimefanyaje, nimekutengenezea. Nikamwambia sawa.
Yaani atakupa dawa ambayo dawa hiyo itakupa huo ujasiri na uwezo wa kwenda hiyo sehemu.
Na uwezo wa kwenda si hiyo sehemu ya kwenda kuchukua.
Ambaye alikwambia ni sehemu gani?
Akaniambia nitaenda hospitalini sehemu ya mochwari. Naona niende nikachukue hiyo sehemu ya siri ya mwanaume.
Ah. Mhm.
Naona. Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia subiria sasa mida ya usiku tutafanya hiyo kazi. Nikamwambia haya. Akaniambia akapumzike kwanza. Kaenda kupumzika nikalala. Baadaye usiku kaja akaniamsha. Akaniambia njoo sasa tufanye kazi. Nikamwambia sawa.
Mm.
Kaenda tumekaa, kapandisha mashetani yake pale.
Mm.
Akawa ameongea sasa kwamba wewe utaenda mpaka hiyo sehemu ya mochwari, walinzi wote utawapita getini, yani watakuwa wanakufungulia tu unaingia, hawakuulizi kitu chochote kile mpaka utaingia sehemu yenyewe na utafika kule.
Mm.
Yani watu ukikutana na mtu hata watu usimuongeleshe, wewe endelea kuingia tu.
Pita tu, hakuna mtu anayekuona wala anayekuuliza.
Wewe pita tu, hakuna mtu anayekuona na hata kwenye mageti pale watakuwa wanakufungulia tu wala hawakuulizi.
Mm.
Unaona?
Kwa hiyo utakuwa unaongozwa na nini? Na hayo mauchawi yake ama?
Yani utaenda kama vile kwa nguvu za kishetani hivi.
Mm.
Unaona, nikamwambia basi sawa. Unaona? Baadaye mashetani aliposhuka baadaye Yesu anajua sasa sijui anaelewagaje mwenyewe sijajua.
Mm.
Naona akachukua dawa, kanichanja kwenye mkono, kanichanja mgongoni, kanichanja kwa nani sehemu za karibia na macho pale. Kaniambia sasa unaweza ukaenda. Naona. Baadaye akaniambia uende bila shati.
Kandoa ile shati.
Ah, yaani uende kifua wazi.
Kaenda kifua wazi yani. Naona nimeenda kweli, nimetembea mpaka sehemu yenyewe ile hospitalini, fika pale getini. Nilikuwa nikifikiria kweli inawezekana, lakini nimefika pale getini kweli mlinzi kafungua geti nikaingia.
Kama bosi vile.
Kama bosi vile yani, wala hata niulizi. Nakutana na watu wala hata hawanisemeshi wala nini.
Yaani kama hakuna kinachotokea.
Mimi napita tu yani hakuna kama, yani kama vile hakuna kitu ambacho kinachotokea. Maana nilikuwa na kisu changu nimeweka mfukoni hivi. Nimeenda kweli, nimetembea, nimeingia mpaka ndani sehemu ya mochwari pale. Nikaanza kuangalia sasa. Nikawa nimepata kuna mwanaume alikuwepo alikuwa ameshakufa yule mochwari. Nimefunua nikachukua sasa, nikashika ile sehemu yake asili. Nataka kukata, yani kama vile kuna uoga fulani unakuja, lakini vile vile tena kuna kitu kama vile kinakuja kinanitia nguvu, kinafanya tu kata tu. Baadaye kama kuna kitu kilikuja yani nikajikuta nishakata na nikaweka mfukoni, nikauweka kwenye kamfuko hivi, nikakunja, nikaficha, nikarudisha na kisu changu, nikaanza kuondoka.
Katika huo utaratibu wa kukata hapo, uliamua tu kukata tu sehemu ya siri ya mwanaume yoyote, ama ulikuwa unaangalia na maumbile, labda uliagizwa labda uchukue labda maumbile madogo makubwa au ambayo yako au ulikuwa unakaa ambayo tu ni ya mwanaume?
Yani niambia ni ya mwanaume.
Kwa hiyo hujapata sio wasaa hata wa kuchagua au kujiongeza kufanya ngoja nichukue hii au niache hii, au kwa hata ungemkuta ya mtoto mkubwa.
Haijalishi kwamba sikuchagua, yani yule ambaye yani nilipofika tu nimeangalia hivi, nilipoona tu ni mwanaume, sikuchagua kwamba hivi niangalia labda mwanaume mwingine labda atakuwa na umbile gani. Mimi nikata tu moja kwa moja yule yule mmoja.
Wakati huo haikuwa akili yako,
Haikuwa akili yangu tena pale.
kuna vitu vilikuwa vinakuongoza kichwani,
Yani kulikuwa kuna vitu kama vile vinakuja vingine vinaniongoza, kama vile vinaenda kupunguza punguza ile nguvu nyingine nakuja.
lakini kumbukumbu zinakuja.
Sikija kumbukumbu tena napata uoga. Baadaye tena kuna vitu vinakuja vinanitia ujasiri tena, vinafanya nifanye kile kitendo. Naona. Na kweli nikawa nimefanikisha kukata hiyo sehemu ya siri ya mwanaume. Nikawa nimeondoka. Nimerudi mpaka kwa mganga, akasema, hapo vizuri sana, umefanya kazi nzuri. Akaniambia sasa kesho nitakufanyia kazi yako mchana, ili jioni utarudi utaingia duara lolote lilofanye kazi. Na nikamwambia basi sawa, nitakuwa umenisaidia. Baadaye nilipomkabidhi ile sehemu ya siri ya mwanaume, katengeneza mwenyewe. Sasa sijajua alienda kutengeneza tengenezaje humo. Baadaye akaja akanikabidhi, kaeka kwenye mfuko, akaniambia sasa hiki kitu utaingia nacho duarani, utaenda uchukue nyundo pale, maana unapoingia duarani mnakuwa na vifaa maalum vipo pale, kuna ponchi, nyundo, kila vifaa vinakuwepo. Akasema sasa we hutotumia ile nini, ile ponchi ya pale, utakuwa na hiki kitu ambacho uende umekificha. Naona ukishafika mle duarani unapofanya kazi, wewe ile ponchi utaidumbukiza kwenye maji, afu wewe utachukua hii sehemu ya siri ya mwanaume ambayo nitakuwa nimekukabidhi.
Sasa hiyo itakuwa inafanana na hiyo ponchi.
Naona.
Ponchi ya si ulinielezea ni kama tindo fulani ambayo unakuwa unatumia kwa ajili ya kuchimbia pale. Kwa sasa hiyo sehemu ya siri kwa kawaida bwana, ile ni nyama, ni sehemu nani tu, sio kama sijui ni ngumu. Alikuwa ameitengeneza imekuwa kiasi ambacho ina uwezo kutumika kama hiyo ponchi.
Alisema itatumika kama ponchi. Na alisema yani watu wataona kabisa umeshika ni ponchi, lakini wewe utakuwa unaona kwenye uhalisia kabisa kwamba hiyo ni sehemu ya siri ya mwanaume.
Ni sehemu ya siri.
Naona. Kwa hiyo ndo nikawa nimeenda sasa, tumeingia mle, tuingia kama vile watatu na wengine, enda duarani mle. Kila mtu akasimama upande wake, mimi nami nikadumbukiza kama alivyokuwa amenielekeza mganga, nikadumbukiza ile ponchi kwenye maji. Nikachukua sasa ile sehemu ya siri ya mwanaume nilikuwa nimeweka mfukoni na nguo za kazi. Naona. Kaweka kweli, nimepiga nyundo ya kwanza.
Imekuwa ngumu yani kwamba labda haipindi, hailegei, haifanyaje.
Imekuwa yani imekuwa haipindi wala nini.
Ni kama chuma kwa chuma.
Ni kama chuma, nimepiga nyundo ya kwanza. Kaka vile naona matumaini fulani, nimepiga ya pili kubomoa hivi. Kwa hiyo nikapata na kizahabu hiyo.
Yaani hata hujafanya kazi kubwa.
Naona. Sijafanya hata kazi kubwa. Naona. Sasa nikawa nimechukua ile dhahabu nikaficha. Akanambia vipi bwana? Akamwambia fresh tu. Akamwambia lakini mimi najisikia vibaya. Nataka nitoke nje sasa, tayari nishapata ile mali, maana nikishawaambia tena na maana kwamba watang'ang'ana tugawane ile mali.
Unaona. Kaambia mimi najisikia vibaya, naomba nipande nitoke kwanza nje. Akasema wewe toka kwanza nje saa kama vipi? Kaambia sawa. Nikawa nimeficha sasa, nikarudisha ile nani sehemu ya siri ya mwanaume nikaficha tena, nikapanda kutoka nje. Naona nimetoka nje. Kapitiza wakaniuliza kule juu vipi tena? Kaambia najisikia vibaya, yani nasikia kama vile kutapika fulani, naangalia sasa upenyo nitoke pale. Unaona. Nimetoka pale nikaingia porini, nikaenda kutulia kuna, nikasema hapa fresh. Naona baadaye fika muda ya asubuhi hivi kaingia nani kwenye soko la dhahabu pale. Kwenye ofisi wanapouza dhahabu, nikaingia mle kwenda kuuza. Nikawa nimepata zangu hela kama milioni 10 hivi. Nikauza ile kitu nikapima kwenye mzani, nikapata kama milioni 10. Naona. Sasa nimepata hiyo milioni 10, maana mganga aliniambia nitarudi nikishafanyaje? Nikishafanikisha. Naona nimepata ile fedha kweli. Karudi tukaingia kwenye starehe, ashikaji kibao, vipi bwana nini? Kawa ni mtu akisema kuhusu kumpa mtu 100,000 ni kawaida tu. Naona.
Yaani wewe maneno kidogo pesa nyingi.
Sema bwana vipi, pesa nyingi. Watu tumekunywa pombe sana, tumefanya starehe ya kutosha. Mpaka ile fedha inakata, ndo nikaanza kukumbuka sema aisee, mganga bwana nikishapata nyingine nitarudi. Naona nimerudi duarani, wakawa wameshajua sasa kwamba bwana alipata kidogo nini. Uzuri wa wale wanakuaga hawana shida sana, kama umeokoa kidogo na gawia gawia. Akasema kumbe bwana uliona, nikamwambia niliopoa kidogo. Ndio maana tuliona tu ile hali ya fresh. Baadaye tena tukaingia shift. Nipiga tena nikatoka nayo vile vile.
Kama kawaida yako wewe unachimbua kidogo tu lakini unapata mali.
Kama kawaida nachimbua kidogo tunapata mali. Na akawa anashangaa sema bwana wewe umeokotea wapi bwana, umepata wapi mganga? Akamwambia hamna, ni Mungu tu mwenyewe. Na anambia ni Mungu tu mwenyewe bwana anasaidia.
Nimekuwa nimesota muda mrefu. Sasa wakati ni wangu.
Nimesota muda mrefu. Mungu mwenyewe kaniona bwana. Akatoa na fly, hata simkumbuki tena mganga yani, nikimkumbuka ni kidogo baadaye napotezea.
Unaendelea zako kula maisha.
Unaona, naendelea zangu kula maisha. Nipiga tena nikapata kama kawaida, nikaenda kuuza tukagawana pale.
Kwa hizo hela ulikuwa ukipata, manake sasa ni kwamba kuna vitu vyote ulikuwa unafanya ama ni ilikuwa tu zinaishia tu kwenye starehe hapo?
Watu wote walikuwa wanafanya kazi. Zilikuwa zinaishia tu kwenye starehe, maana zilikuwa zinapatikana milioni 10 kiuhalisia kabisa, una kama sio starehe za migodini, ile pesa ni nyingi.
Au zilikuwa ni hela ndogo tu? Kwani starehe za migodini zikoje mpaka zinamaliza pesa kiasi?
Unaona? Starehe za migodini kwanza watu wote ni walevi. Wanapenda sana kunywa pombe, wanawake wanaangalia watoto wazuri. Kuna wanawake wanajiuza huko.
Wanao watoto wazuri wanapatikana huko huko migodini.
Wapo wanajiuza huko huko, unakuta wamepangana kabisa, wamekaa sehemu wanajiuza, wamepanga foleni. Kwa hiyo utakuwa unachagua utakuwa unachagua.
Kwenye migodi huko.
Yaani kuna sehemu, maana kule mgodini maduarani, na kuna sehemu ambapo kunatengenezwa kama vile ni center fulani ambapo mtapata huduma za kijamii. Hasa ndo wanakuwepo mazingira.
Ikiwemo na hao wanawake katika hizo huduma za kijamii.
Na wanawake wanakuwepo kule kule, wanakaa ukuta wamekaa pale. Unaona? Kila aina ya mwanamke utaangalia, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, mwenye umbo lake.
Acha bwana. Kutokana na hela yako inasemaje?
Yaani wewe na hela yako tu unaweza ukamchukua. Kuna ambao hawana bei sana, 2000 2000. Kuna wanawake ambao utachukua kwa,
Endelea.
niendelee. Kuna ambao utachukua utalipia 50,000 kwenda kulala, na vile vile kwenye mibaya wapo kwa madaraja.
Au sasa au ni daraja, wapo pale kwa madaraja yani. Na wote wanakuwa wako sehemu moja ama wamejitenga, wameweka partition tofauti.
Wanakuwa tofauti tofauti. Wale wa bei ndogo wanakaa sehemu zao, wa bei kubwa wanakaa sehemu zao.
Ambazo sehemu zao pia ni local, yani za kawaida za chini.
Za kawaida yani za chini yani. Unaona? Sasa starehe zile tulikuwa tunachukua wale wanawake ambao wanaangalia sana, unakuta pale umeshajikusanya marafiki wengi, mpo kama watu 10, afu wote hao unaenda kuwalipia wanawake, kila mtu anachukua mwanamke wake.
Hao wote wananunua wanawake na wewe unawalipia hao wanawake wa 50,000 50,000.
Afu unawalipia wote 50,000 50,000, afu tunaenda tena baani kula starehe. Pombe na wanywesha nalipia mimi.
Wao marafiki na hao wanawake zao wote unawatembeza pombe pale.
Na wale wanawake zao wote na pombe wote tunachafua meza tunaita. Tunaangamiza fedha na tunazipa adhabu.
Unasahau kabisa kama ulikuwa unapambana kwenye mashimo, unauza roho, unafanyaje.
Yaani shida zote sasa pale nikasahau, yani nikaona hapa fresh tu yani nikaona.
Na huo ni utaratibu wa watu wengi wa migodini, wote wa migodini, ama ulikuwa ni wewe tu kwa akili yako?
Yaani huo ndio utaratibu wa watu wa mgodini wote kabisa, maana kila mtu akipata fedha lazima iwe vile.
Na wewe ulishakulaga pesa za wenzako?
Na mimi nishakulaga fedha za wenzangu vile, wakipata hela ndio hivyo tena tunafanya starehe.
Ni kwa nini kwa nini sasa mlikuwa mkifanya hivyo? Ni kwamba mlikuwa mna matumaini labda kesho mtapata tena, ama ilikuwa ni katika njia ya kujipoza machungu baada ya kazi kubwa?
Unajua mgodini wana kanuni moja, wanasema ukishapata ile fedha lazima uiangamize kwanza, yani unafidia yani vile ulivyoteseka, umefanya kazi ngumu, umehangaika, umeingia mle duarani nusu kufa. Kwa hiyo unafanya kama vile kufuta makosa, yani kufuta machozi yani. Naona.
Unaiangamiza.
Naiangamiza yani.
Kumbe unajiangamiza mwenyewe.
Naona. Kumbe mwenyewe unajiangamiza. Lakini kwa mgodini mtu haoni kama vile ni shida, maana anajua tu muda wote tena anaweza akapata.
Kapata. Kwa sababu yupo eneo la mali.
Yupo eneo la mali na mtu akiingia anatoka nayo kweli.
Kwa hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu yao, yani slogan yao kwamba tukipata pesa tunaiangamiza kwa ajili ya
No. Yani kabla hujafanya mambo mengine lazima kwanza uiangamize ile fedha. Na usipofanya hivyo wenzio wanakuchukia.
manake
Unaona, akishakuchukia tena kwa utakosa msaada. Unaona, na watu watakukataa tena kufanya nao kazi.
kwa maana sasa kumbe watu ambao wako migodini huko ambao wanafanya maendeleo, sijui wanajenga nyumba, wananunua vitu, wanafanya mabiashara mengine makubwa ni wachache sana au hawapo.
Yaani wanaofanya mambo makubwa ni labda ni unakuta ni bosi mwenye ile duara lake sasa ile.
Lakini wale wafanyakazi mle ambao
Likishaanza kutoa yale mawe, maana wafanyakazi si ukiokoa ile moja unaenda kuuza, hiyo ndio unafanya mambo yako.
wale
Yale mawe tena mkishatoa mle mawe ya dhahabu, bosi ndo anachukua. Kuna kiasi cha mawe tena atawagawia kama ni kiroba kimoja kimoja, yeye anachukua yale mengine yote. Kwa hiyo wale ndio wanafanya maendeleo makubwa kuliko sisi tunaingia shimoni.
ndo wanapiga hela nyingi sasa.
Wale ndio wanapiga hela nyingi kwa sababu ndo anaendesha duara lake mwenyewe.
Hiyo hata kama akisema ale starehe pale haiwezi ikaisha.
Hawezi kaisha. Maana wale unakuta amepiga milioni 100, milioni 200 kule.
Lakini wale hawajichangani na nyinyi kwenye hizo starehe zenu, bado ni za kitoto.
Bado ni za kitoto, wao wana starehe zao na wao.
Hawafanyii hapo migodini.
Wana watu wao nao wanaenda wanakuja mjini huko wanafanya starehe nyingi. Kisha rudi ndio hivyo, yeye ashapiga nyingi kwa akiteketeza hata kwa mfano kapata milioni 200 labda akateketeza milioni 20 au 30 au 50, hana hasara, mali nyingine anafanyia kazi.
Lakini wewe ukipata hiyo 20 unaiteketeza.
Alafu isitoshe vile vile wao tena hata ndagu zao wao zinatofautiana na sisi. Wao wana mambo makubwa makubwa kuliko hata sisi.
Waganga wao ni wakubwa.
Waganga wao ni wakubwa, unakuta mtu anaenda kutafuta mganga labda Kongo au Burundi. Kwa hatuwezi kulingana nao sisi.
Okay.
Naona kweli hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Nimefanya vile, baadaye sasa mambo yakaanza kuwa magumu tena. Kienda kupiga hamna lolote. Naona vile vile siku moja nimeenda kuchimba ile napiga hivi ile sehemu ya siri ambayo nilikuwa nimetengenezewa na yule mganga, ikawa imesambaa yani, ikawa kama unga unga ikamwagika.
Hai. Manake sasa haikuwa tena ngumu tena kama ilivyokuwa ilikuwa unasema nini?
Kama vile mwanzo ambao nilikuwa naitumia.
Punch.
Kaa ponchi. Naona haikuwa ngumu tena kama ponchi. Naona ilivyokuwa vile, nikakumbuka sasa mganga alisema nitarudi. Naona nikasema ngoja nirudi kwa yule mganga nimwelezee imekuwaje. Sasa nikakumbuka aliniambia ukishafanikiwa utarudi. Nikawa nafikiria sasa mganga itakuwaje sasa? Hapa atanisaidiaje? Naona. Nikasema basi bwana, ngoja mimi niende nimuombe mganga. Kwa kweli akinisaidia sasa hivi nitakao hela ya kwanza nitampelekea. Na kweli nifika pale nikamwambia mganga, bana naomba unisaidie. Akamwambia sitaki hata kukuona, maana wewe umejifanya mjanja, umeondoka, umepata hela, umekula peke yako kule na marafiki zako. Na nilikwambia hela ya kwanza utakayoipata urudi, lakini hela ya kwanza ulipata ukateketeza.
Na yeye mganga yote alikuwa anayaona, unaona kabisa, anaona huyu kijana anahangaika, lakini kwenye dira zake anaona.
Naona yote alikuwa anayaona. Alikuwa anaona kabisa.
Anaona mwanzo wako na mwisho wako hata.
Na alinielezea yote yale nilikuwa nikiyafanya. Kwa hiyo ulifanya hivi, ukachukua marafiki zako, ukachukua wanawake, mkaenda kula starehe, ukanisahau mimi niliyokusaidia. Unaona? Ukasahau ulikotoka. Nikamwambia nisamee mganga, nisaidie sasa hivi nitakaoenda kuipata nitakuletea yote. Akasema hamna, siwezi hata kukusikiliza. Na kwa sasa hivi sidhani kama unaweza ukapata mali tena, hata uzunguke uende wapi, huwezi kupata mali tena. Kwa akili ya kawaida mimi nikaona.